Akimchezaji unaposikia tetesi za usajili au unapoona mchezaji mwingine kaingia katika position yako, shaka lazima itakuwepo. Lakini mi naona Israel Mwenda kaona sio tu kaona nini, maana niseme kama amekuwa muoga. Mimi sitaki kuamini kwamba Israel Mwenda alishindwa kumchallenge Shomari Kapombe. As a team inahitaji backup, Israel Mwenda is best choice kuliko Shomari Kapombe. Why unaondoka wakati unaamini kwamba ndani ya msimu huu na uwezo mimi nikamchallenge Kevin Kijili, tukawa tunagombea namba mimi na yeye na Shomari Kapombe akawa wa mwisho? Kwa nini wewe uogope? Especially Shomari Kapombe ana miaka karibuni mwaka wa 11, sio mwaka wa 10 Simba Sports. Why wewe unaogopa? Yani mimi sijataka kumuelewa yani.
Huo ni woga.
Of course kwamba niseme kwamba yeye mwenyewe yani Simba Sports imempa thank you, au yeye aliomba kuvunjiwa mkataba na aseme thank you.
Yeye ndo kaipa thank you.
That's fine kwa sababu ya uoga wake. Tuangalie changamoto naenda kukutana nayo sehemu nyingine kwamba itakuwa ni ngumu kama ya Shomari Kapombe au itakuwa ngumu kama ya Kevin Kijili. Yeye ndo anatakiwa afanye machaguo sahihi. Unaposema naondoka sehemu moja nimeshindwa kuitetea namba, naenda sehemu ambayo nitapata namba ya kudumu. Sio tena aende huko naye akawa tena second choice. Hicho kwake ndio itakuwa kibaya zaidi. Lakini niliamini Israel Mwenda ana uwezo wa kumchallenge Kevin Kijili na sio Shomari Kapombe. Kwa sababu ile namba nilikuwa inagombewa na watu wawili, ya Kevin Kijili na yeye Israel Mwenda na sio Shomari Kapombe. Sikuwahi kumfikiria mimi Shomari Kapombe kabisa katika ile position. Ila niliamini Israel Mwenda anaweza akaja akawa ni mbadala sahihi wa kumchallenge Kevin Kijili, kwa sababu kuna michuano mingi, kuna CRDB Cup, kuna CAF Confederation Cup, kuna ligi, kuna mapinduzi.
Mapinduzi.
Of course kwamba sitaki kuamini kwamba Kevin Kijili atacheza leo kesho. Ilikuwa nafasi yake nzuri ya yeye kumchallenge na kuonyesha kwamba mimi ni mzoefu kuliko yeye Kevin Kijili. Mimi nishacheza kimataifa. Mimi nishacheza mechi almost zaidi ya 100. Sio, unanielewa kwamba Kevin yani Israel Mwenda ni muoga. Nimwite muoga, kashindwa kuiva. Alikuwa yeye ana behave ya kusema anachokitaka. Mimi mkongwe, mimi nishacheza klabu bingwa, nishacheza mechi nyingi, Super Cup nimecheza. Nasemaje?
Kwa ni woga wake tu Israel Mwenda.
Israel Mwenda nikaogopa tu. Mimi nilikuwa yani nampenda sana. Nampenda sana wewe. Anacheza vizuri mno.
Walimsikia msemaji wa Vital'O alisema kuwa kuna baadhi ya wachezaji wakubwa na anawajua Young Africans. Kuna alimtaja Chama, akamtaja Pacome, Aziz Ki, akasema wenyewe wanakuja kuonesha vipaji vilivyopo kule. Unamuona Vital'O anaenda kuchukua ngapi pale?
Actually kila mtu anakuwa anatafuta mbinu za ku balance game. Young Africa sio kama afungiki. Ukiweza kuivunja safu ya kiungo baina ya Aucho na Baka na Jobu, una uwezo wa kupata bao. Kwa sababu nikizungumza hivyo, mechi na Augsburg ni 2-1, maanake nyavu zilitingisika. Mechi na Jwaneng Galaxy, I mean 1-0 alishinda.
1-0.
Mechi na Kaizer Chiefs 4-1. Mechi na Simba ni 1-0. Mechi na Azam ni 4-1. Kwamba unaamini kwamba kama utatengeneza nafasi nzuri kwa Yanga na kumbana vizuri, una uwezo wa kupata bao. Ila ni jinsi gani utalinda hilo bao ndio changamoto inapokuja kuanzia kwa Yanga Afrika. Atakulazimisha akufunge kwa namna yoyote, kwa sababu Yanga ukimfunga ni sawasawa kama vile umemchoma kijiti Simba alafu sasa unamwangalia usoni. Sasa ni utaangalia jinsi gani yeye akulalue tu, aidha akung'ate, akuchane, akufanya anavyotaka. Ndio Yanga Afrika ilivyokuwa. Kwa mwalimu ameona mbinu zake kwa upande wake zinaweza zikaweza kushindana na Yanga Afrika, kwa sababu katika wale watu ambao wanaona kwamba ni hatarishi sana katika ndani ya Yanga, yeye kashawafanyia kazi na ndani ya mazoezi yake anaamini ana uwezo wa kuwazuia. Lakini sasa ni omba Yanga Afrika iamke, ndio uwezo wao 50% ndio na uwezo wa kuwasumbua. Kama wataamka 100% wako fit, basi mimi naamini sioni uwezo wa hao Vital'O kuizuia Yanga Afrika kwa namna yoyote. Zaidi na zaidi unaweza ukaziona zile nne ambazo zilikuwa anazotembea nazo Yanga zikaja kwake vile vile.
Hivi kwa Yanga uliowaona, umeona Mpumalanga Cup, umekuja kuona Toyota Cup pia vile vile umekuja kuona Ngao ya Jamii. Jicho la uchambuzi, unaona udhaifu wao mkubwa unakuwa uko sehemu gani kwa jicho la uchambuzi nje ya box?
Yanga Afrika ni ili wakosee ni zile individual error, makosa ya mmoja mmoja automatic, yani kwamba kibinadamu ile kwamba leo nimeamka vibaya basi nikatokea mistake ndio ambayo unafungwa. Ndicho ambacho ninachokuambia ukikizungumza katika mechi na Jwaneng Galaxy tuliona hayo, katika mechi na Augsburg tuliona hayo makosa, ndio maana wakaadhibiwa, zile spaces zilizobaki wazi, si unanielewa? Ukiangalia mechi na Azam uliona ile mistake ya kosa lilokuwa wazi, kwamba maana yake, ndio maana nikakwambia omba Mungu Yanga Afrika iamke ina 50% kwamba wachezaji walikuwa hawako physical au walikuwa bado hawajachangamka, ndio una uwezo Yanga ukafanyaje ukapata bao. Lakini kama Yanga wako 100% ya asilimia, manake hata mchezaji mmoja mmoja hatoi kosa lake, hamna sehemu ambayo unaweza ukapitisha mpira Yanga ukamfunga kabisa. Yani hamna sehemu ambayo unaweza ukapitisha mpira na ukapenya na ukaifunga Yanga Afrika. Makosa ni ya mmoja mmoja tu na itokee. Kama wakiamka full upati bao na hamna sehemu ya kupitisha mpira ukafunga kwa Yanga Afrika. Sio golini, ni golikipa ambaye anaweza akasave for 100% ukaamini hamna mpira unaweza ukaingia kwa center half za Yanga. Unasema kwamba ukiwashambulia wao ndo wanaenjoy kuzuia. Umeona bwana? Ukiwa unafika katikati ya kiwanja, maana yake Yanga Afrika wakiwa hawana mpira wanazuia watu wanane, juu wanaacha watu wawili. Wakiwa wana mpira wanashambulia watu saba, wanazuia watu watatu. Kwa hiyo wewe utaona kwamba jinsi gani overall yao inavyokwenda, kwamba wakiwa hawana mpira wanakuwa wengi, wengi, wengi kiasi gani kwenye kuzuia, na wakiwa hawana mpira wanakuwa wengi kiasi gani kwenye kushambulia. Hiyo inaitwa utatoa utoi. Hiyo inaitwa utatoa utoi. Yanga Afrika wanakufanya utoe au usitoe, lakini utatoa.
Hivi tukija kuangalia Andambwile, Mwalimu Gamondi amekuwa anamtumia sana chini hapa kama anataka kutengeza pacha hapa na Abaka au Jobu au Mwamnyeto. Unadhani Gamondi ameona nini kwa Andambwile? Maanake Andambwile alivyokuwa Singida alikuwa anacheza juu hapa kama namba 6.
Azizi Andambwile ni niseme midfield kilaka. Ni mchezaji kilaka ambaye una uwezo wa kumtumia zaidi ya matumizi matatu hadi manne. Gamondi mnashindwa kumuelewa. Yule ni master Gamondi, master plan, mastermind. Ni mtu ambaye ana uwezo wa kumjua mchezaji wake ana sifa gani na nimtumie kwenye wakati gani na muda gani. Azizi Andambwile mechi na Galaxy anacheza namba 5. Sawa. Sababu anamsogeza namba 6. Si unanielewa? Mechi na Yanga anacheza namba 6, double pivot. Khalid Aucho, Azizi Andambwile. Si unanielewa? Huyu anatumika katika zaidi ya sehemu tatu hadi unaweza kumcheza center half, unaweza akacheza double pivot ukiwa wawili. Ukiwachezesha wawili double pivot na zaidi ya Aucho, maana yake unafanya timu yako iwe imara zaidi, maana yake nyuma una uhakika wa watu 6 ambao ni 100% wao ni kazi yao ni ulinzi, kuhakikisha hakuna pasi unayoweza ukaifanya iwe penetration na ikakatiza katika area hii. Maana yake Aucho atakuwa upande wa kushoto na Andambwile atakuwa upande wa kulia. Aidha Aucho awe kulia, Andambwile awe kushoto. Kwa hiyo maana yake uanze kuzivunja ngome mbili hizi kisha ufikie mbili zingine ndio ukutane na GGDR. Maana yake hizi block hawa wawili hawategemei pate hawa wawili peke yake. Maana yake ndio utamkuta Pacome anashuka na Max anashuka, au akichezesha Duke Abuya anashuka, kwamba wewe utatengeneza hii partition ndio kwa hapa katikati ni ya watu 7 hadi 8 ambao wanazuia wakiwa hawana mpira. Wakiwa hawanao mpira hawa wanatawanyika, kuhakikisha watu watatu wanasimama katika katikati ya dia, katikati ya uwanja. Ndio anakuwa mlinzi wa mwisho. Maana yake wanakulazimisha sasa wewe ufungwe kwa namna yoyote. Timu nzima imehamia golini kwako. Hao ndio Yanga Afrika. Hawaelezeki, maana yake hauwezi kuwaelezea na ukamaliza. Kila muda unatamani utawaelezea na utawazungumzia kwa uzuri tu. Huwezi kupata baya la Yanga sasa hivi. Aidha ni kosa la mchezaji mwenye individual error zile za mmoja mmoja, ndio unaweza ukapata kosa la Yanga Afrika.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.